Katika juhudi za kuimarisha afya ya hedhi na kuwawezesha wasichana kushiriki kikamilifu katika masomo na michezo, taasisi ya Real Relief kwa kushirikiana na Lions Club Kolding kutoka Denmark zimetoa taulo za kike kwa wasichana 100 visiwani Zanzibar. Hafla ya makabidhiano hayo imefanyika katika uwanja wa mpira wa miguu wa Ngome Fuoni, mkoa Mjini Magharibi Unguja, ambapo viongozi na wadau wa maendeleo walikusanyika kushuhudia tukio hilo lenye umuhimu mkubwa kwa mustakabali wa wasichana hao. Kwa mujibu wa Trine, kila msichana atapatiwa boksi moja lenye taulo 4 zinazoweza kutumika zaidi ya mara moja baada ya kufuliwa na kukaushwa vizuri. Amebainisha kuwa pedi hizo ni salama kiafya na rafiki kwa mazingira. Mbali na kuwajengea kujiamini, pedi hizo pia zitapunguza gharama za kununua pedi za mara kwa mara, kupunguza uchafuzi wa mazingira na kuimarisha usimamizi wa afya ya hedhi kwa wasichana.
I'm Trine Angelinici. I'm the managing director of a company in Denmark called Real Relief. We are happy to be here today to distribute SafePad. SafePad is a reusable sanitary pad with an antimicrobial treatment. SafePad is now produced in Arusha in Tanzania, creating decent jobs. And we're very, very happy to be here today to help the girls getting access to sanitary pads. Thank you so much for welcoming us or for showing us how you do all the safe space sessions here. It has been such a delight.
Kwa upande wake, katibu wa Women Empowerment Zanzibar WEZA, Salim Bakari Masudi, amesema taasisi hiyo kwa sasa ina wasichana 100 wenye umri kati ya miaka 6 hadi 8, ambapo asilimia 25 ni wasichana wenye ulemavu. Amesema wanawakutanisha katika maeneo salama na jumuishi yanayowawezesha kujifunza kuhusu afya, haki zao na stadi za maisha kupitia michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu. Ameeleza kuwa msaada huo utawajengea heshima wasichana na kuwapa fursa sawa, huku ukihakikisha hakuna msichana anayekosa masomo au michezo kutokana na changamoto ya hedhi.
Ugawaji wa hizi taulo za kike katika kipindi hichi ni wakati muhimu, sawa, ni kipindi muhimu ukizingatia ni mwanzo wa mwaka ambapo wasichana wana malengo mbalimbali wanahitaji kutimiza, na ukizingatia kwamba wanakuwa kipindi cha ada zao wanakuwa wanakumbwa na changamoto nyingi ambazo zinawafanya kuweza kutoka nyumbani na kuweza kutekeleza hizo activity zao. Kwa maana kupitia upatikanaji wa hizi pedi zitaweza kuwasaidia wao kuweza kujiamini, lakini vile vile kujihisi wako salama katika kutekeleza hizo shughuli zao. Weza ipo kwa lengo la kutoa taaluma, lakini taaluma yake inatoka kupitia michezo, ambapo zaidi inalenga katika kuhamasisha kuhusiana na masuala mazima ya hedhi salama, utatuzi wa migogoro katika jamii, usawa wa kijinsia, utoaji wa elimu ya utatuzi wa migogoro, lakini vile vile swala zima la kusomesha life skills. Kwa sasa tuna jumla takriban wasichana 100 na tulianza tukiwa na wasichana 26, lakini tumejaribu kuhamasisha jamii. Tunashukuru jamii ya Zanzibar, ukizingatia kwamba jamii ya Zanzibar iko katika miko ya masuala juu ya utamaduni. Kwa maana hiyo tumejaribu kuelimisha jamii kujua kutoa fursa kwa wasichana kuweza kushiriki katika michezo. Kwa maana tunashukuru kwa sasa tuna wasichana wengi sana, tumepiga hatua. Malengo yetu ni kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa jamii, na zaidi tunajaribu kwenda nje ya mji, kwa sababu tumefanikiwa sana mjini na maeneo ya kati, lakini bado pembezoni mwa miji bado hatujaweza kufanikiwa, lakini tunajaribu kufikia huko ili kuhakikisha kila msichana ambaye ana malengo katika kupitia michezo, basi sisi iwe ni njia ya kuweza kumsaidia katika kulifanikisha hilo, yani katika kuwasaidia wasichana wenye ulemavu, kwamba Zanzibar bado ni ndogo, lakini uhamasishaji bado unaendelea. Lakini tukiangalia nyuma tulikotoka na sasa tulipo ni tofauti, ukizingatia kwamba tulianza na msichana mmoja tu mwenye ulemavu ambaye alikuwa ni albinism, lakini sasa hivi tuna mchanganyiko mzuri sana wa wasichana ambao wenye ulemavu tofauti tofauti. Tuna wasichana ambao wenye mguu mmoja amputees, wenye mkono mmoja tuko nao, tuko na wasichana ambao wenye albinism pia wameongezeka namba yao, lakini vile vile ukizingatia hata wasichana wenye ulemavu wa usikivu pamoja na Special Olympic wenye ulemavu wa akili, wana michezo wenye ulemavu wa akili tuko nao na wanafanya vizuri zaidi kuliko ambao ni wazima. Unajua, foundation mzuri ndo inajenga nyumba mzuri. Na kwa muda mrefu ukizingatia Zanzibar sisi hatuna msingi wa timu za wasichana.
Kwa maana hiyo sisi tukaona kwamba katika kutoa activities, katika kufanya activities zetu pia hili tulizingatie, tuweze kuisaidia Zanzibar kuwa na timu mzuri ya baadaye ya taifa ambayo na msingi wake utaanza huku chini, kwa sababu takriban muda mrefu makocha wa Zanzibar wamekuwa wakifocus sana na wavulana, na ndio maana utakuta kuna academy nyingi za wavulana kuliko wasichana. Kwa maana sisi ndio tukaona bora tuje ile idea ya kuweza kuwasaidia wasichana na wao waweze kufanya nini, kutengeneza timu zao za academy.
Baadhi ya wasichana waliopatiwa msaada huo wameushukuru wakisema utawasaidia kutatua changamoto walizokuwa wakikabiliana nazo wakati wa siku zao, na wameahidi kutumia kama ilivyokusudiwa. Mbali na taulo za kike, wasichana hao pia walipatiwa vifaa vya shule vitakavyowarahisishia safari yao ya elimu na kuwapa motisha ya kuendelea kusoma kwa bidii.
Nawaambia asante sana, tenda kunisaidia kwa kipindi changu cha period na wenzangu pia waliopata utaenda kuwasaidia. Ni kweli upande mmoja ni mwanafunzi na pia ni mchezaji, lakini masomo yangu sitoyaacha nyuma hata kama nikuwa nacheza mpira. Masomo ni muhimu na michezo pia ni muhimu. Matarajio yangu nije niwe mchezaji mkubwa, nichezee timu yangu ya Tanzania, niende nchi mbalimbali na niwasaidie wazazi wangu. Nawaambia na wao wasione kama hawatakiwi katika jamii, na wao pia washiriki katika michezo mbalimbali.
Na nashukuru kwa msaada tuliopatiwa leo. Wengi walitamani kupatiwa huu msaada, lakini hatimaye leo tumepatiwa. Nashukuru kwa hilo. Naona ni vizuri, watu wanachangamsha akili, watoto skuli, wakuza vipaji. Naambia ni vizuri waje washiriki, si vibaya. Wanawake pia washiriki michezo.
Kwa ujumla, hatua hiyo ni ishara ya mshikamano wa kimataifa katika kuimarisha haki, afya na elimu ya mtoto wa kike, msingi muhimu wa maendeleo endelevu ya jamii. Imeandaliwa na Khamis Juma na kusimuliwa nami Huzaima Khamis, na bila kusahau nyuma kamera ni Jabir Ridwan.